Kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwa hapa katika maombolezo haya ya waziri wetu mkuu mstaafu hayati Edward Ngoyai Lowassa. Na taarifa chache ambazo napenda kuzifikisha kwenu ili mzifikishe kwa wananchi kuhusiana na taratibu za mazishi kadri zinavyoendelea. Leo jioni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliendesha kikao cha kamati ya kitaifa ya mazishi inayojumuisha mawaziri wa sekta muhimu zinazohitajika katika shughuli kama hii. Kikao hicho kilifanyika ofisini kwake jijini Dar es Salaam na kilitanguliwa na kikao cha kamati ya utendaji ambayo inaundwa na makatibu wakuu wa wizara zinazohusiana na masuala muhimu katika shughuli za mazishi haya. Kamati ya utendaji pia inasaidiwa na secretariat ambayo ni kurugenzi ya maadhimisho katika ofisi ya waziri mkuu. Kamati iliyokuwa chini ya waziri mkuu imeridhika na maandalizi yote ambayo yamefanywa katika maeneo yote ambako shughuli hizi zitafanyika hapa Dar es Salaam na mkoani Arusha, na hali kadhalika na huduma zote ambazo zimepangwa kwa waombolezaji wote. Aidha, kamati pia ilipokea taarifa ya maandalizi ambayo yamefanywa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambalo ndilo litakalousindikiza mwili wa hayati Lowassa hadi Monduli na pia kuendesha shughuli za heshima ya kijeshi kwa kuzingatia kuwa haya ni mazishi yenye hadhi ya kiserikali. Ratiba ya shughuli nzima ya mazishi ni kama ambavyo jana ilielezwa na Waziri Mkuu baada ya kufika hapa kutoa pole kwa familia na waombolezaji. Na ratiba hiyo kwa kuweka msisitizo nitapenda kuirudia. Kesho Februari 12, Februari 13 siku ya Jumanne itakuwa ni shughuli katika viwanja vya Karimjee, shughuli rasmi ya mazishi itakayofanyika hapa Dar es Salaam, ambapo viongozi, wananchi na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini watapata fursa ya kwenda kutoa heshima zao za mwisho na kusikiliza salamu mbalimbali za rambirambi. Siku inayofuata ya tarehe 14 Jumatano itakuwa ni shughuli katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, ushirika wa Azania Front uliopo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Na siku inayofuata itakuwa ni ratiba ya kuondoka na mwili hapa Dar es Salaam na kwenda jijini Arusha, ambapo mwili utapita Arusha ukitokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro na kwenda hadi nyumbani kwake Monduli, tukitarajia utakuwa umefika pale katika mida ya saa 8, saa 8:30 mchana. Siku ya Ijumaa maombolezo yataendelea na shughuli za mazishi itakuwa ni zamu ya wananchi. Na hapa nisisitize, Ijumaa tarehe 16 wananchi wa mikoa ya jirani na Arusha na viongozi katika ngazi za mikoa na wilaya watapata fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi wetu mpendwa hayati Edward Ngoyai Lowassa nyumbani kwake Monduli. Utaratibu huu utawezesha siku ya Jumamosi kuwa siku pekee ya huduma ya mwisho ya mazishi, yani kumpumzisha katika nyumba yake ya milele, ambapo watakaotoa heshima za mwisho siku ya Jumamosi itakuwa ni familia na viongozi wa kitaifa tu. Nirudie tena, siku ya Ijumaa itakuwa ni kwa kila mtu na siku ya Jumamosi itakuwa ni viongozi wa kitaifa na familia peke yake kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu. Naomba nitaje njia ambazo mwili wa hayati Lowassa utapita kesho. Mwili utaondoka hospitali ya jeshi Lugalo, ambapo ndipo umepumzishwa hivi sasa, na kutumia barabara ya Bagamoyo na kufika Moroko. Itaendelea na barabara ya Ali Hassan Mwinyi, itakwenda mpaka eneo la Palm Beach ambapo itapinda kushoto kuchukua barabara ya Barack Obama na itakwenda moja kwa moja mpaka kufika mjini karibu na maeneo ya Ikulu au hospitali ya Ocean Road, ambapo itapinda kulia kuingia barabara mtaa wa Luthuli na hatimaye kufika katika viwanja vya Karimjee. Jioni mwili utaondoka kuelekea nyumbani Masaki kwa kupitia mtaa wa Luthuli, barabara ya Barack Obama mpaka hospitali ya Aga Khan na kuchukua barabara inayokwenda kwenye daraja la Tanzanite. Msafara utakwenda na kuingia barabara ya Ture na hatimaye kunyosha moja kwa moja mpaka Masaki, kuchukua barabara ya Mwaya na hatimaye kupinda barabara ya Mahando kufika nyumbani kwa hayati Lowassa. Siku inayofuata mwili utaondoka nyumbani ukitoka mtaa wa Mahando kuingia mtaa wa Mwaya na hatimaye kushika barabara ya Ture moja kwa moja. Utakwenda mpaka kukaribia, ukipita daraja la Tanzanite, na utakapokaribia hospitali ya Aga Khan utafuata barabara ya Barack Obama, utakwenda kuingia mtaa wa Luthuli, utachukua barabara ya Kivukoni na hatimaye kufika barabara ya Sokoine na kuingia kanisani. Na baada ya huduma zote za kanisani na ibada, mwili unatarajiwa kurejea katika hospitali ya jeshi Lugalo. Utafuata njia hiyo hiyo ya Sokoine kuingia Kivukoni Front kwenda mpaka Luthuli na hatimaye kuja barabara ya Barack Obama kufika barabara ya Ali Hassan Mwinyi, na utakapofika Mwenge utaendelea na barabara ya Bagamoyo na kufika hospitali ya jeshi Lugalo. Siku ya Alhamisi asubuhi mwili utaondoka katika hospitali ya Lugalo na utakuja kwa njia ya barabara ya Bagamoyo, hatimaye Ali Hassan Mwinyi kuingia Barack Obama kuchukua mtaa wa Luthuli Kivukoni, itakwenda mpaka gerezani, alafu itapinda kufuata barabara ya Nyerere, barabara ya Nyerere inayoelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam, ambapo shughuli za kuchukua mwili huo kwa ndege maalum zitafanyika katika uwanja wa zamani maarufu kama Terminal 1. Baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa kimataifa kwenye muda wa Kilimanjaro katika muda wa saa 4:30 asubuhi siku ya Alhamisi, mwili utapita kwenye barabara maarufu ya Moshi Arusha mpaka kufika mjini Arusha. Utakwenda moja kwa moja mpaka eneo la chuo cha ufundi na utapinda kuchukua barabara ya Arusha Minjingo kuelekea eneo la Kisongo na hatimaye kushika barabara ya kwenda Monduli ambako ndiko shughuli zitafanyika siku ya Alhamisi hiyo. Waombolezaji watakuwepo. Ijumaa, nisisitize tena, itakuwa ni siku ya kutoa heshima za mwisho kwa wananchi wote kabla ya mazishi siku ya Jumamosi, ambapo ni familia tu na viongozi wa kitaifa ndio watakaotoa heshima za mwisho. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatangazia wananchi kwamba jeshi letu la polisi limeweka huduma, limepanga mipango ya usalama katika njia zote vizuri ili kuwawezesha wananchi wote ambao wanataka kutoa heshima za mwisho kufanya na utaratibu huo katika hali ya amani na utulivu. Kesho katika shughuli za Karimjee tunatarajia kuwa na viongozi wa kitaifa ambao wataongozwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango na viongozi wengine wa serikali, watendaji wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, taasisi, mashirika, makampuni na wananchi wote pia wanatarajiwa kujumuika, na kama nilivyosema awali watakuwepo pia na mabalozi wa nchi za nje wanaowakilisha nchi zao hapa nchini. Kutakuwa pia na wasanii wachache. Kutokana na ufinyu wa muda, wasanii wachache watapata fursa ya kuimba nyimbo za maombolezo katika tukio la Karimjee na hatimaye pia kule Monduli katika siku ya Alhamisi, Ijumaa na hata Jumamosi. Siku ya huduma ya ibada kanisani itakuwa ni siku ambayo ratiba zote zitafuata taratibu za kikanisa. Nichukue nafasi hii kuvishukuru vyombo vya habari kwa niaba ya serikali kwa kazi nzuri mnaofanya ya kuwapatia wananchi taarifa muhimu zinazohusiana na tukio hili la msiba wa kiongozi wetu mpendwa hayati Lowassa. Asanteni sana. Kama kuna swali